Nikiwa juu ambapo nilikuwa nakuokoa mpira. Hata vile ambavyo nilianguka vibaya baada ya kupoteza fahamu. Kwa hiyo nilianguka pindi ambapo nilikuwa siwezi kufanya chochote. Kwa hiyo lakini namshukuru Mungu, huduma ya kwanza niliweza kupewa vizuri nikiwa pale pale uwanjani, na baada ya pale nikachukuliwa kupelekwa hospitali na matibabu nilipata mazuri ambayo ilinipelekea nikapumzishwa pale Kairuki, na siku iliyofuata saa 4 asubuhi niliweza kuruhusiwa kutoka hospitalini.
Labda unajiona upo tayari na upo sawasawa kwenda kupambana dhidi ya Al Merrikh?
Kwa sasa naendelea na matibabu, hali ya kuwa hali yangu inazidi kutengamaa na nimebakia tu na maumivu ya nyuma ya kichwa, yani maumivu ya kichwa na shingo kidogo. Yes. Kwa hiyo naendelea na matibabu ili kuona namna gani madaktari wanaweza kunisaidia zaidi ili kuweza kurecover haraka na ikiwezekana inshallah kuweza kujumuika kwenye mechi ijayo inshallah.
Pole sana na kila la heri.
Aishi, cha kuambia chochote Watanzania na mashabiki wa Simba kwa ujumla?
Asante sana, asante sana. Cha kuweza kuambia ni kwamba waendelee kutuombea wachezaji wao, waendelee kuombea timu kwa sababu tuko kwa ajili ya kupambana kuona tunafika malengo kama klabu, kama wachezaji, lakini pia kuona tunaweza namna gani tunaweza kupeperusha vizuri bendera ya taifa letu ya Tanzania.